الشافعي والمالكي والحنفي صوفية يعبدون القبور مثلكم، عندهم طرق وعندهم غلو في الأولياء كغلوكم. هؤلاء لا يلزموننا في شيء.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Hawa mawahabi hata ukashindana naye namna gani, hata ukamshinda harudi nyuma. Usipende kushindana naye peke yake. Na yeye tuambia hawa wanafunzi, yeye husikiza maneno yako kisha kataka yatwalii, lakini kwa ataka hauja kuongoka haongoki. Shindana kwenye watu ili watu waongoke, si yeye. Ukitaka baba twende mahala, akali takdiri ende naye madrasa, ngaa wanafunzi waongoke. Ama wewe na yeye usishindane, hataki haki, yeye ataka kukushika basi. Na hawa mawahabi ni daraja tatu tu, hakuna ya nne. Na kama uko nne uniambie. Ima ni chuki zimemuyaa, ndio daraja ya kwanza, au ni tamaa imemshika kweli kweli, hulishwa na hushiba, au ni kudanganywa kifikra, ameelezwa mambo kinyume na ameona ni kweli na akaamini. Basi huyo kudanganywa, ukizungumza naye kiuzuri atarudi ashike mwendo wa sawa. Huyu wa tamaa ukimfungia mlango wa riziki atarudi. Huyu wa chuki hakuna namna, hata ukamfanya namna gani, hata kaya mtume hasa tabia mtume, lakini humwelewi wewe yule bwana, wewe mambo yako ni ya zamani. Huyu mtu mimi nakwambia sawa, mtu kama sikukubali ya Rasulullah, hata wewe sikukubali. Mawahabi ni wapi? Alladhina ahadta minhum, ni ambao kwamba umeapa ahadi. Thumma yanqudhuna ahdahum, kisha utangua ahadi yao. Kila ambaye kwamba hana ahadi, hana msimamo, hana chochote. Wewe umesomeshwa elimu mzuri, umesomeshwa elimu ya mwangaza, mwalimu amekueleza, umeelewa, kisha popo kwenda kutangua, huna sababu na dalili kwa huna sababu, kwani hendi kumweleza mwalimu wako? Sheikh Ustadhi, imekuwa bwana yale aliyosomesha kumbe makosa. Sawa, ni haya nataka nikueleze. Kama wewe ulinisomesha nikaelewa, na mimi nitakusomesha na wewe upate kuongoka. Hebu jaribu fanya. Mtu kwanza mkimbia mwalimu wako. Wewe katika haki mkimbia mwalimu wako, mwendee. Nabii Ibrahim alimwendea babake hasa, Nabii Ibrahim alimwendea mfalme hasa, Nabii Ibrahim aliendea kaumu zake, hakulala. Alipoona haki kwanza alimwambia ya abati, ya abati, ya abati, ya abati. Akamwendea mfalme akajadiliana naye. Na wewe endelea ujadiliane nao, lakini utakuwa humkimbia. Na ule muyo alikuwa kwa mwalimu wako hupiti tena. Na ukamwambia haina haja, tutatia chuki. Wewe umeongoka bwana, muongozo ule kupoteza, ule kupoteza kwanza kamuongoze, lakini ni uongo. Hawa potofu wote, hawa wapinzani wote, hawa watukanaji wote hawamuyui Mungu. Leo ngalimuya Mwenyezi Mungu hawangalifanya. Kwa sababu hiyo, kitu cha kwanza wewe ni kumuyua Mwenyezi Mungu, kisha baada yake ndio utajua haki na batili. Al-Imam Ali karamallahu wajhahu atuambia, la ta'rif al-haqqa birrijal, irif al-haqqa ta'rif ahla. Usiwe haki kwa kuangalia watu. Kwanza iwe haki nini na wenye haki ni kina nani. Kwanza haki nini na kina haki, wenye haki ni kina nani. Hapo ndio utaongoka. Ama ukiangalia watu hawatoka Maka, hawatoka Madina, hawatoka Baghdadi, hawatoka Kahira, si alama ya haki. Kila mahala kuna kula sampuli. Hakuna mahala kusokuwa na mpotofu dunia mzima, na hakuna mahala kusokuwa na uongofu dunia mzima. Kwa sababu fa inal ardha la tuqaddisu ahada, ardhi haimtakasi mtu, imtakasao ni amali zake. Wewe itafute ile haki kwa makini, usome, uulize, ufanye bahthi, ufanye tankibi mpaka ujue haki ni hini kwa dalili kadha kadha. Sio umeambiwa na mtu, umeona mwenyewe kwa kuandama kwa adila ambazo kwamba mutakathira, mutawafira, dalili nyingi sana, hapo ndo fuata yake. Lakini amekuwa mtu ametoa khutba na wewe ukaathirika, muda na wewe ukaanza kupiga makelele, kisha watu hukuteka. Watu kuteka, wewe upiga makelele. Watu kama hawa hufaa kupiga vita. Wao tupiga cha sisi na wakatuonea, wakatunyang'anya misikiti, wakatunyang'anya madrasa, lakini na sisi tuwe tayari.